Tumekutana last born Kevo wa Young Africans. Jana Young Africans imeshinda goli 6. Tumemwona ubora wa Chama, ubora wa Aziz Ki, ubora wa Prince Dube, ubora wa Duke Abuya. Kwa kweli mechi ya jana unazungumzia vipi?
Brilliant match, mechi ya viwango, mechi yenye hadhi ya kuwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans tumeshaingia katika hatua ya makundi na sisi sio tumeingia tu, tumeingia kwenda kushiriki, kushindana, kuitafuta robo finali, robo finali mpaka nusu. Yaani msimu huu tumedhamiria ile ni Yanga ambayo inakupa standards zile zile. Anatoka Mudathiri anaingia Duke Abuya, anatoka Chama anaingia Aziz Ki. Yaani ni vitu ambavyo pengine kutegemea kuviona kwenye mpira wa Tanzania vinatokea kwa Young Africans. Ni bonus na timu yangu kuiona inarejea katika hatua ya makundi na kuendelea kukusanya alama nyingi ili baadaye tunaposema sisi ni wakubwa barani Afrika, unaona ukubwa wetu na pointi zetu zinafanana, sio tu tunasema wakubwa na pointi ziko kidogo. Jana tumefika vichaka, sasa hivi tuna alama zetu karibu 28 pale kwenye msimamo wa alama za CAF. Mnyama yuko chini kwa tofauti ya alama moja. Haya ndio mapinduzi tunasema ya mpira Tanzania, na hakika kweli wewe mwenyewe unayaona ni mapinduzi. Nadhani ni Yanga ambaye hakuna ambaye alikuwa ategemee kama itaenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. At least acha leo tuone nini kitafanyika, lakini mashindano ya shirikisho nchi hii hayana historia yoyote. Otherwise kama utafika finali na kuchukua kombe utakuwa umeset standard, kwa sababu Young Africans tushafika mpaka finali na tumecheza na tukakosa ubingwa kwa faida ya goli la ugenini ambalo alikuwa amelipata Mwarabu. Kwa kwangu mimi no wonders kwenye shirikisho, tunakuja tu kuangalia angalia. Kwa mfano mimi leo nimekuja kuangalia striker langu la boli Mabululu, mambo mengine yanaenda fresh kawaida.
Ni kama Gamondi amekuwa ni kocha ambayo hauwezi kumexplain. Ni kocha ambaye anaweza kuingiza wachezaji kipindi cha kwanza na kipindi cha pili aka set standard nyingine kabisa. Unafikiri kocha ni kitu gani ambacho uga anakiweka zaidi kwa wachezaji wake?
Kocha Gamondi always anataka matokeo. Hata jana unapoona goli tayari amefunga Mudathiri, anataka kwenda kupiga simu. Unaona kabisa mentality ya kocha haitaki mchezaji kwenda kushangilia sana zaidi ya kurudi kiwanjani kuja kutafuta goli lingine. Gamondi yule baba ana roho mbaya sana. Unajua Nabi alikuwa akiongoza mbili, akiongoza tatu, anafanya substitution, anatoa vifaa. Lakini yule Gamondi ndo kwanza anaingiza vifaa. Wewe mechi ya jana tushaongoza 4, Aziz Ki wa nini unamleta mchezoni? Tunaongoza sijui magoli mangapi, Duke Abuya unamleta vipi mchezoni? Angalia hata wale ambao tunasema hawapati nafasi wakiingia wanacheza vipi? Angalia Nkane anavyocheza sasa hivi. Anaweza akatumika kama namba 2, anaweza akacheza kama kiungo wa kuzuia, anaweza akacheza kama nafasi yake ya winga. Kwa hiyo nadhani Gamondi ni kocha ambaye mkatili, ambaye akikutana na mtu kwenye mfumo amejaa, anaweza akambatua hata magoli 20. Ni kocha ambaye hana huruma kabisa kwenye timu yake, na mwenyewe ulikuwa unamuona kocha ambaye anaenda katika hatua ya makundi na aggregate ya goli 7 au na face expression ya namna ile. Yaani kama kocha alikuwa anataka magoli, na inshallah tutayaona magoli katika hatua ya makundi. Huku hakuna wonders. Yaani goli, let's say tuseme tu goli moja la offside klabu bingwa. Huku ni sawa sana kuipeleka timu yako hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa wewe unaniambia kuna wonders gani? Tumekuja kumwangalia Mabululu, tumekuja kuangalia wana kipi kipya, lakini Simba ni ile ile week out week in, leo akikuonyesha kesho wanakudisappoint. Nadhani sisi wapenda soka tu tumekuja kuenjoy burudani na sio kuja kuangalia sijui Simba atafanya makubwa. Wewe ushaona wapi mechi wanacheza mchana wanaambiana tutawakaanga? Mnakaangana kwenye mpira wa miguu. Sasa kwenye level za Champions League kule watu hawakaangani, watu wanaonyeshana standard. Wanaokaanga tunaacha wakaangane humu, sisi tuangalie chochote kitachotokea. Yaani haya ni mashindano madogo na dhaifu ambao sisi Young Africans tunayaangalia tu kwa sababu Simba ni mpinzani wetu. Hata akienda kucheza Chooni Cup na sisi tutaenda kuangalia Chooni Cup wanafanya nini. Lakini kwa standards ni timu ya kawaida na ndogo ya viwango vya kawaida sana.
Consistency ya Chama inazidi kuonekana pia rekodi na azidi kuweka rekodi. Kwa kweli unafikiri kwamba Chama ndo amekuja kwenye msimu sahihi wa kuvunja rekodi tofauti tofauti?
Chama ni Chama, amekuwa akiset standards na akionyesha quality kubwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Jana goli lake la 21, angalia aina ya goli ambalo amefunga, utulivu wa hali ya juu. Nadhani tutaanza kumfaidi Clatous Chota Chama katika hatua ya makundi kwa sababu hizi ni hatua ambazo Chama anafanya chochote sehemu ambapo umtarajii. Chama ni Chama tu ndugu yangu. Kwa hiyo sidhani kama ni story kuendelea kumchambua Clatous Chota Chama sasa hivi sidhani kama ni story tena. Chama alisha set standard, anaendelea tu kuenjoy mpira wa Afrika. Namba zake haziongopi pale kwenye ranki ya wafungaji bora wa klabu bingwa barani Afrika. Nadhani acha tusubiri kuona nini kitatokea, lakini Chama ni Chama na tuna imani Chama atatupeleka mpaka nusu finali. Walipokuwa wanasema Chama wa nini, sisi tukawaambia tulikuwa tunatamani tumpate lini. Sasa tumempata, acha waonyeshe. Unajua ukikitupa kitu kwa mtu kinaweza kikawa ni dhahabu. Sasa wao wenyewe ndio watatuambia Chama na Kagoma nani ni mzee? Yaani utatuambia wenyewe Chama na Kagoma nani ni mzee?
Okay, na pia kuhusiana na Mpanzu, ni mchezaji ambaye alifanya vizuri akiwa Kongo na pia alipata nafasi ya kufanya majaribio kule Ubelgiji akafeli. Simba Sports Club wameapproach na kweli wamempata Mpanzu, na pia Young Africans pia walikuwa wanamhitaji Mpanzu. Kwa Yanga walishindwa kitu gani? Na pia nani Simba impact yake itakuwa vipi pale nani Simba Sports Club?
Wewe ukiniambia Yanga wamefeli kwa kumpata Mpanzu nitakushangaa. Wewe ulisikia wapi Yanga wanasema wanamtaka Mpanzu? Mpanzu ni mchezaji wa kawaida, ni kama vision tu ile ile ya Mutale. Juzi nimeona mchambuzi anasema kumuongeza Mpanzu ni kama unamuongeza Mutale mwingine kwenye timu. Yanga tujawahi kumtafuta Mpanzu tukamkosa. Yanga hatuwezi tukatafuta mchezaji yoyote wa Kongo tukamkosa. At least uniambie Kizubi Yanga tumemkosa, tumeona ameenda na baadaye amerejea TP Mazembe, dili lake limekufa. Lakini wewe lini umemsikia Mpanzu tunamtaka Yanga? Acheze kwa nani? Yanga tukimhitaji mchezaji yoyote tunampata pale Kongo na mataifa mengine. Sasa huyo Mpanzu aliyokuambia Yanga tunamtaka itakuwa ni wachambuzi wa kawaida. Yanga tujawahi kumtaka Mpanzu. Ungeniambia Kizubi ningekwambia yes tulimtaka tukamkosa kwa sababu wenye hela walituzidi kete wakaenda mbali, lakini huyo Kizubi sisi huyo nani sijui Mpanzu tujawahi kumtaka, na ni mchezaji ambaye wa kawaida, naweza nikasema ni overrated. Ni mchezaji ambaye anazungumzwa, lakini hata ukienda kwenye numbers sio kubwa. Numbers za kina Mutale pale wapi Zambia ni kubwa kuliko za Mpanzu pale Kongo. Sasa ukiniambia Yanga tulikuwa tunamhitaji Mpanzu, nitakushangaa, au kwa sababu mchezaji akimpata Simba ndo anasema Yanga tumemkosa. Mwaka jana tuliona tumemkosa Ngoma, wakasema kweli wamemuiba airport. Mwaka huu tumeona pia kwa Mutale wakasema sijui wametuibia. Naona sasa hivi tena wamekuja kwa Mpanzu. Kwa nini wakipata wachezaji wanasema sisi Yanga tumewaibia? Sisi Yanga hatuna mpango wa kumuibia mtu mchezaji, hatujawahi kumtaka mchezaji wa Kongo tukamkosa. Nadhani ni katika baadhi kukosa maua usingizia jua, ndio maana wanakuambia Mpanzu tumemkosa. Lini wewe ulisikia Yanga wanamtaka Mpanzu? Lini ulisikia hata tumempa mkataba awali? Au lini ulisikia Engineer Hersi amemfuata kwenda kufuatilia saini ya Mpanzu? Nadhani ni kufunika funika tu kumfanya mchezaji aonekane mkubwa, au labda mchezaji akitakiwa na Yanga ndo anajulikana ni mkubwa. Kwa hiyo Yanga wanapomkosa inakuwa ni sherehe kwa watu wengine. Ni vitu vya kawaida na ni stories za kwenye mpira wa Tanzania, utazisikia tu sehemu yoyote, kwa hiyo zisikushangaze. Lakini Yanga kama taasisi hatukuwahi kumtaka Mpanzu.
Kwa mechi ya leo Simba na Al Ahli Tripoli, kwa mchezaji mmoja mmoja, unafikiri labda Simba watengeneze standard ipi ili wamfunge Al Ahli Tripoli?
Kwani wewe unadhani mimi nimekuja uwanjani kuangalia hiyo standard ya Simba? Mimi shabiki wa Yanga, nimekuja uwanjani kuenjoy mpira. Ikitokea Simba wamefungwa itakuwa ni hewala, wakishinda pia nayo ni inshallah, kwa sababu sio mashindano ambayo yananitishia, sio level ambazo labda zinanitishia sana. Simba kumuona hatua ya makundi shirikisho sio jambo la ajabu. Kwa kama atashinda inshallah, wakifungwa inakuwa hewala zaidi. Lakini mimi nimekwambia nimekuja hapa kumwangalia Mabululu, striker la boli. Hayo mengine ya uchambuzi standard average na waachieni nyie shehe.
Simba wanatengeneza timu yao, kikosi chao wanakitengeneza, na ni mashindano ambayo ni makubwa, na pia uongozi wa Simba wanaangalia kwa mtazamo mwingine kabisa. Unafikiri labda kama ikifungwa itakuwa ndo Simba imefeli ndo inatengeneza timu, au ikishinda ndo itakuwa ni consistency yao nzuri kuelekea finali maybe?
Mchezo wa mpira wa miguu na matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kudraw. Sasa ikitokea Simba wamefungwa inakushangaza nini wakati ni aina ya matokeo ya mpira wa miguu? Ikitokea wamefungwa watakuja msimu kesho kujiandaa vizuri kama watapata nafasi ya kuwakilisha. Nadhani maswali yako yamekuwa mengi kwa Simba, yananichosha mwenyewe kujibu. At least ungekuwa unauliza maswali ya jana. Nishakwambia nimekuja kumwangalia Mabululu. Hayo ya kushinda, kufungwa, kudraw, kwenda hatua ya makundi, hayo hayanihusu ndugu yangu. Hayo hayanihusu kabisa.
Okay, cha kumalizia kabisa kuhusiana na timu yako Young Africans, mechi ambazo zinafuatia.
Mechi ambazo zinafuatia ni ushindi. Tunaenda kucheza na Ken Gold away Sokoine, tegemea alama tatu, magoli mengi. Tukitoka hapo tunakuja kucheza na JKT Tanzania Chamazi, tegemea magoli mengi. Yaani ukiona Yanga uwanjani tegemea magoli mengi. Na hela za mama zikiwepo, si ndio unajua shughuli yetu tukicheza. Raundi ya kwanza tukiwa nyumbani tumempiga Vitaol 6. Jana tukiwa nyumbani tumempiga Mwethiopia 6. Yaani hii ni Yanga ambayo kimataifa ukiwa nyumbani unapigwa 6 ndugu yangu.